Waite. Waite, waite, waite.
Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu.
Wewe ndio pepo wewe. Mbona ndugu kwa babako? Hii. Wewe ndugu kwa babako wewe. Wewe. Ndugu. Yeye nataka uniambie kipi kuna kufanya mpaka unakimbia unanifanya mimi naanguka hapa bangi yangu imemwagika. Wewe niambie kwa babako. Oh, niambie.
Blaza. Kisiri tu ndani tu kidogo braza. Hao watu wanakuja huko wanaweza kanishika wananipiga vibaya braza.
Kumbe chizi eh?
Braza.
Yaani, oh, sikilize, oh, mbona nisikilize vizuri. Yaani wewe kuna utofauti na mbwa ukishamzoeza na kufuata mpaka msikitini. Hivi wewe toka lini nikakwambia kwamba ukifanya issue yako ukishikwa njoo maomboe kimbelea maomboe? Siku gani nikakwambia hivyo?
Braza. Najua nimekosea lakini ungenistiri tu ndani braza, alafu jikate tu. Jua watu wanaweza kutukuta hapo na sisi tufanyie vitu kibaya.
Yaani wewe kuna tofauti na Yuda. Yaani unataka kuja kunipiga kisi la Yuda, si ndio maana yake? Yaani yule nikienda kumpiga kisi ndo Yesu. Wow, sikiliza. Mimi sio Yesu. Kama unajikuta mimi Yesu, mimi ninakuwa Pilato alafu nakupa misumari kwa babako napigwa kwenye misumari. Wewe. Marufuku kuja hapa kwangu ukishikwa ukifika kwenye issue zako. Sijui kama unanielewa.
Braza.
Wewe. Wewe, nisikilize. Yaani hapa sio mambo mengi. Mgani? Nishakwambia kwamba piga michongo yako usije omboi. Hapa mtaa wote unajua kwamba mimi msafi. Unajua kwamba mimi yeye ni mtoto wa nyumbani, kanisani naingia kila siku. Sasa unataka kuja kuniharibia kanisani. Wewe sitaki malawama. Sitaki malawama, dakika za mwisho nitakupiga panga la uso. Marufuku kuja hapa kwangu. Acha kachua babu. Hey! La fundi takataka wewe. Oya, marufuku kuja hapa kwangu. Matatizo yako nitakupiga panga la uso. Yule kuja hapo nani? Oh, boy. Ah, chelewage hao. Sipo kaja hapa kote najua kwamba mimi mtoto wa kanisani naenda kanisani Sunday baba yangu naingia. Wewe unataka kuja kuniharibia mpango wangu? Fundi takataka wewe.
Mbona umesimama?
Ndio, mimi kuna mahali nataka niende.
Unataka kwenda wapi?
Wala usijali, kifupi tangulia, mimi nakuja nyuma.
Hapana, twende sisi wote nyumbani.
Kwani shida ilikuwa wapi hapo mimi nikienda?
Hakuna shida, sisi twende nyumbani.
Mbona sasa unakuwa mbishi hivyo sana?
Kila siku nakuja shule late, unaenda nyumbani late. Benedict, tafadhali twende nyumbani.
Mbona unakuwa mbishi hivyo?
Hapana, twende nyumbani bana. La sivyo nitamwambia kaka yako.
Sasa kakaangu ametokea wapi tena hapo?
Eh, kaka yako. Jiulize sasa.
Sawa basi twende nyumbani.
Twende.
Maisha yangu mi najiuliza siku gani yatabadili, nikicheki wenzangu mi magari na manyumba wameamili, ama ndo nyota yangu ishaibiwa, sina mbele nyuma pa kuelekea, ni kama kipofu sioni njia. Mikosi shida ni kwangu, hadi marafiki wamenitenga, kazi nikipata mwezi mmoja kibarua minatimuliwa. Mikosi shida ni kwangu, hadi marafiki wamenitenga, kazi nikipata mwezi mmoja kibarua minatimuliwa. Bahati sina, kila napojaribu kuomba kazi hapo hapo nafukuzwa. Nani wa kunisaidia mie? Marafiki nao siwaoni, wakati wa shida wote wamenitenga. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu.
Odi. Odi.
Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi
Karibu.
Sasa hii sister.
nisijali na ya wenzangu.
Salama, karibu.
Nimeleta mzigo huo. Kama unavyouona.
Vipi? Wamekuagiza niletee?
Ah, sio hivyo, yani nauza.
Oh.
Kwa vikali.
Lakini mbona kama vimeshatumika hivi?
Hivi viti vya kampuni, isitoshe vilikuwa tu kwa kampuni, alafu tunaona tunajua tena kwa duka viti vinakaa, yani vitu viko vingi hapo. Ndio maana vinageuka hata kala hivyo.
Kwa hiyo unauza bei gani?
Ah, hicho kiti kimoja hapo ni 150 tu.
He?
Yaani bei chini.
150.
Ndio dada.
Jamani. Una uhakika hivi viti ni vya kampuni kweli?
Fokata hapo. Na viti vyenyewe ni vizuri hivi kama unavyoviona hapa.
Oh, sasa kampuni yenu ni nzuri.
Yeah.
Inatoa viti kwa bei rahisi hivi. Sasa kaka yangu, hivyo unakaa wapi?
Tena unaniuliza mimi naishi wapi? Mimi ni mtu wa kampuni, isitoshe na kwetu. Na sifati hapa sijui uje kuniulizia mahali ambapo mimi nakaa. Mimi naleta viti, mzigo huu, leta pesa alafu nijichore.
Mimi sijauliza kwa ubaya. Nilitaka kujua kwa sababu gani. Mimi humu ndani sijakuwa na hela sasa hivi. Ndio nilikuwa nataka uniachie hivi viti vitatu hivi. Alafu baadaye jioni unakuja kuchukua pesa yako.
Ah, dadangu mimi nikwambie tu kweli, yani hauna bahati. Yaani hivi viti ni viti vya kampuni. Isitoshe nikirudi hivi tu watanidai hiyo pesa. Yaani haiwezekani kabisa.
Lakini nyumbani si umeshapafahamu, ndo hapa hivi jioni unakuja tu unapitia pesa yako.
Hiyo haiwezekani. Labda tu siku nyingine juu mimi na waga natembeza hivi viti sana. Yaani hata siku nyingine nitakuja hapa nyumbani.
Haya basi.
Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Iye, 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 iye. Maisha yangu mi najiuliza siku gani yatabadili, nikicheki wenzangu mi magari na manyumba wameamili, ama ndo nyota yangu ishaibiwa, sina mbele nyuma pa kuelekea, ni kama kipofu sioni njia.
Ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Iye, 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 iye.
Karibu mama.
Mama karibu.
Habari za hapa nyumbani?
Salama tu mama.
Salama kabisa.
Naona wanangu mmeng'aa.
Mama nao pia umependeza kabisa.
Hapana. Sijang'aa hata kama nanyi naona kweli mko salama. Vipi? Shule inaendaje?
Mama, unajua tena mimi lazima nisome.
Mnasoma? Na huyu usingizi wake wa asubuhi namwamsha mapema?
Mapema sana asubuhi asubuhi alishaenda
Oh. Wewe. Hivi kwa unasoma vizuri?
Salama tu.
Sawa. Mbona hamjaniambia kitu?
Lakini mama.
Mama ndio tunaendelea salama. Tunasoma vizuri mama. Mama ndio tunaendelea salama mama.
Lakini nini?
Mama, unajua zawadi yetu.
Mama ndio ni kweli mama, zawadi yetu.
Zawadi nimewaletea, msijali, nitawapatia nikimaliza kuoga.
Mama basi acha nikuandalie maji.
Sawa. Usijali.
Bora mambo.
Poa.
Mbona sasa unanilenga?
Siwezi kuwa na rafiki kama wewe. Ile siku mamako kanitusi. Wewe sasa ulikuwa penda nikuwe aje? Mimi siwezi tena kuwa na rafiki kama wewe.
Basi samahani basi kwa niaba ya mamangu.
Mimi nishakusamea tangia pale kote.
Anyway. Mbona siku hizi umepotea, huonekani?
Kama sitaki. Kajua mamako kanitusi. Kanitusi maana kile siku nilihoana na kuna maji.
Unajua kama mimi nakupenda sana.
Si mamako amesema usikuwe na rafiki kama mimi. Utafute rafiki aliyekuwa na pesa kama wewe. Mie sina pesa, mie ni chokora. Mie sivai manguo ya mzuri. Tafuta wale wenye wanavaa manguo ya mzuri. Mie sina manguo ya mzuri. Uniache na maisha yangu.
Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Iye, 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 Nani wa kunisaidia mie? Marafiki nao siwaoni, wakati wa shida wote wamenitenga.